Watu waliokuja hapa sokoni kupata mahitaji yao katika maandalizi ya sikukuu hii ya Eid el-Fitr, ya wauzaji wa bidhaa mbalimbali katika mji huo wa Chake.
Wakisema kuwa mwaka huu ununuzi wa bidhaa umekuwa mdogo licha ya watu wengi waliojitokeza.
Za mwisho za kumalizia, wateja unaona watu wengi lakini hawanunui, wanaishia kuangalia tu. Mtu anaishia labda anataka nguo moja ya juu, anakuambia hii atavaa tu sikukuu ya mwanzo basi.
Biashara mwaka jana na mwaka huu, bora mwaka jana biashara ilikuwa ni nzuri. Biashara mwaka jana ilikuwa ni nzuri kwa sababu kwanza ilikuwa ni msimu wa karafuu na pesa ilikuwa zinapatikana, na ni kweli pesa hawana, kwa sababu hali ya pesa kupatikana imekuwa ni ngumu sana. Aha. Mtu ukimwambia kama jogoo huyu hapa 25,000 anakwenda mbio, yaani hata bei hataki kukuuliza tena.
Asante.
Naambia unampa bei, unamwambia na wewe zungumza, lakini anakwambia sina kitu, na ni kweli watu hawana hela.
Mwaka jana ilikuwa vizuri kwa sababu mwaka jana hata kama hizi tunafanya biashara tenga za tungule kama 10 nishaziuza kwa wakati mmoja, lakini sasa hivi ndio kwanza toka asubuhi tenga moja mpaka sasa hivi kwa kweli biashara ni ngumu.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza katika kupata huduma wamesema kuwa bidhaa zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya matayarisho ya Eid el-Fitr kwa mwaka huu yanapatikana vizuri, huku wakilalamikia hali ya bei kwa baadhi ya bidhaa kama kitoweo.
Kwa kusema kweli, ni kama kawaida tu, hakuna bei ya juu ya kabisa. Ukiwa na shilingi, ukitaka nguo ya kitajiri iko, ukitaka nguo ya kinyonge vile vile iko, hakuna matatizo yote, iko free kabisa.
Na bei mimi na kwa jumla naona ni hali ile ya kawaida tu. Labda kwa mambo kama haya ya kuku kidogo naona kidogo imepanda, lakini kwa mahitaji mengine naona mambo ya kawaida.
Naam, mtazamaji, kama jinsi ambavyo pia unaweza kuona, hiyo ni hali ya matayarisho ya Eid Fitri ambayo inategemea kuindama mwezi. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Keilani Marashi wa ZBC.